There. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Well, my good people, that is the time that we have been waiting for. Well, this thing is very perfect. This thing is very, very perfect. Perfect. Lakini msije mkafanya makosa. Fanya makosa kidogo. Sirek. Mkisireki tu, demu chuma ndani. Chuma ndani. Akisikia utamu asifungue mlango. Manake mwili ni mwili tu kawaida. Hata kama alikuwa on a setup, hata kama alikuwa anaweka mtu kwa box, haikuwa ni intention zake, chuma ndani. That was not the intention. Lakini mkisirek, mkimpatia nafasi, for sure, chuma ndani. Sikia, mimi unajua nimesikiliza penye wanaongea that romantic way, that yani the volume has been decreased. Unasikia kweli OCS yeye ukimwangalia saa hii mahali mko tarimbo ni hivi, imeinuka tayari. Sasa fanya na demu penye ameongereshwa, ameguswa guswa. Nasikia sasa ka mkisireki kidogo chuma ndani. But the only goodness is that demu alikuwa amewatrust kabisa. Demu trusted team Senior Dave. That is why hata ameingia vizuri kabisa na mlango hajafunga. Mpaka Chitu linauliza mbona hujafunga mlango, anamwambia hapa kuna security tele kabisa. Security ni tight. Na ni kweli security ni tight. Security ni tight. Manake maofisa wako nje wangapi? DCI Fred, kuna Officer Dennis, alafu kuna Turukei, kuna Anita pia. Security ni tight. Mzee usijali, don't be worried. Wewe usijali kabisa. Security ni tight. Mambo iko sawa. Ngojea sasa wewe upangwe. Umepangana kwa muda mrefu. Kwa muda mrefu, for a long period of time. OCS amekuwa akipanga, akidelegate ma duties. Sasa ni zamu yake yeye apangwe, asiwe na haraka. Sasa unajua naangalia mpaka nasema OCS, hey, kweli Waswahili hawakukosea waliposema jambo usilolijua ni kama usiku wa giza. Manake OCS angejua kile chenye amepangiwa, hata maneno mengine hangetamka. Manake anaposema sasa tunaenda kichinjio, mimi niende kujienjoy, niende kufanya hiyo mambo yangu. Hey, kumbe for sure ukweli ni kuwa anaenda kichinjio, lakini mchinjwaji ni yeye. Kumbe yeye ndiye mchinjwaji. Yeye akiangalia mwingine anaona, anajiona kama yeye ndiye mchinjaji. Kuna mchinjwaji atakayeenda kumchinja kichinjioni, lakini atakapofika kichinjioni atapata kumbe mchinjwaji sio yeye mchinjaji, yeye ni mchinjaji. Mchinjaji ni mchinjwaji. Hey. Oh yes, kwisha. You are finished. And by the way, kama kuna watu ambao wako na furaha, kama if there are somebody who is very happy, ni mimi. Na pia ninaona timu Senior Dave outside there ni vicheko. Imefika ile wakati wa kucheka. If you wish, you can laugh. No problem. Jamaa ameingia kwa mtego na huyu jamaa amesumbua sana. Kwanza mimi nikijaribu kukumbuka yale mambo yenye huyu jamaa amefanya, the ups and the down ambazo OCS amepitishia watu, for sure mimi ninasema yake imefika na hatuna chochote au hatuna pingamizi yoyote na wala hatuwezi kuzuia. Ishafika na wacha ifike vizuri.
Andaliwe vizuri, akidhani anachinja, kumbe yeye ndiye anachinjwa. Thank you. Thank you sana. Naona Officer Dennis yako mbio kweli. Officer Dennis kwanza anachunga kabisa. Hii mali safi isije ikachinjwa. Na intention ya hii kuwa choma ndani. Asija tukasireki hapa nje ukapata chuma imetiwa ndani. Hey! Kukawa kumeharibika. But I'm very happy. For sure, mimi mwenyewe nimemiss hiyo sura ya Senior Dave. And as long as I know also many of you wamemiss Senior Dave. Yaani mpaka watu wanakaa hivi wanasema, "Hey, Senior Dave, Senior Dave, Senior Dave. Tutakuona lini? When are we going to see you, Senior Dave?" Imagine. Hizo siku zote hata najaribu kuimagine, naona kweli Senior Dave hata mahali yuko is passing through pain. Anaendelea kupitia hali ambayo ni ngumu. Manake kama alimchukua akamweka in a cell kwa police station, chua jamani, githeri anakula huko na maharagwe, hali yenye hajazoea kabisa. But I always pray for Senior Dave. Mungu amsaidie popote pale mahali alipo, amtie nguvu, asija akaishiwe sasa nguvu ikawa imeisha. Mungu amtie nguvu, Mungu amtie ushujaa, maana the team is on the way coming. And soon and very soon we are going to see the king Senior Dave. Hapo ndio sasa saa hii ni kuimba tu tunaimba, hey, soon and very soon we are going to see the king. Soon and very soon we are going to see the king. Soon and very soon we are going to see the king. Senior, hallelujah, hallelujah, we are going to see the king. By the way, kwa sababu nilikuwa nimeona watu wengine wameuliza, hii mission imetake wrong, sijui tumesunguka kwa bahari, tumeenda wapi? The mission is taking wrong. But mimi nataka niwatie moyo, don't be worried. The mission is okay. Na sasa hapa, by the way, kama unaweza ukaangalia kuna tofauti kati ya hii mission ambayo inaendelea saa hii na mission ambazo tumekuwa nazo kutoka nyuma. Remember walipofika Mombasa hivi, timu Senior Dave immediately ililand Mombasa, Malindi, huko Mtwapa, walikutana na mahuni spa kibao. Manake the moment walikuwa wanapodi ile port wakielekea kwenda huko ndani, mahali direction ilikuwa inawaonyesha, kumbe port yenyewe ni ya magaidi. Yaani vita ikaanza hapo hapo. Lakini saa hii hapa the mission is very different. Mission watu wamefika, mission imeenda polepole, it's as if wamefika, yani ni kama hawajafika. Yani you cannot even realize that wako hapo. The mission is underwater pole pole. Investigations ni pole pole. Until now when the big fish imefika kichinjioni. My people, we are happy about that. And I know it's because of the power of the living God. Si eti ni kwa sababu tu ilikuwa ikuwe ni hivyo. Mission ilikuwa iende smooth as smooth as it is. No. Mimi ninajua it's because of the grace of God. Na tuendelee kuomba, my people, because I know that prayer ambayo tumeendelea kuomba hapo nje. Maombi niliwaambia mara ya kwanza mission ikianza, kazi yetu, kile mtu mwenye ataenda huko, kazi yetu ni kuomba. Mwingine akacheka akaniambia, "Ya manya wewe." But it's true. Na if you can see hayo maombi ambayo tumefanya, that is why the mission imeenda as slowly as it is, yani bila burukusani, bila vita, lakini inaendelea, and we believe it is going to end successfully. Na huyu mtu ambaye anajidai yeye ndiye bazu, yeye ndiye amefika, pesa ni yeye, kila kitu ni yeye, mapenzi ni yeye, kutia chuma ndani ni yeye, kila kitu ni yeye. Sasa hii ndiye atachua sio kila mboga ni, sio kila matawi ni mboga. Atachua sio kila matawi Ni mboga, matawi mengine ni sumu. This is the day that the OCS will run a lot. Atachua achui, atachua achui. Ile kichinjio ambaye alikuwa anamuandalia mwingine, kumbe kichinjio ni yake. Yeye ndiye atachinjwa hapo hapo. 10 and 10. Bye bye, bye bye, bye bye. OCS, rest in pain. And my people, let's meet on the next video. Mbarikiwe. Tuendelee kuombea timu Senior Dave, mambo iendelee kuwa mazuri hivyo hivyo. That is what we want. Mbarikiwe. Tukiendelea kuimba, we are going to see the king soon and very soon. I promise you.